Bwana, ni kwamba mimi naitwa tangazaji la Mauzo Classic TV, unaweza kupendelea sana kuniita Brazilian, utakuwa haujakosea. Uptime nimekuletea mwigizaji ambaye ni mwigizaji maarufu kwenye movie za series kambini na si tu kambini, kifupi niseme East Africa. Ni kwamba yeye mwenyewe atakuja kujitambulisha kwenye TV yetu ya Mauzo Classic TV. Halo, mambo vipi?
Ya fresh.
Uko poa?
Poa.
Jitambulishe kwenye TV yetu ya Mauzo Classic TV.
Ya, kama ulivyoongea Daniel Kilozo Scrodezo Fenomene Wamputa Mpwaga Mr. Haga.
Bwana.
Yeah.
Mtaani sana sana watu wengi wanakufahamu kwa jina la Mr. Apito.
Apito ya jina langu pia.
Ni jina lako. Kwanza ni jina la kazi ambayo ulifanyaga.
Ni jina kutokana na kazi ambazo nilizoweza kuzifanya huko nyuma.
Yes.
Ya, watu wakapenda kazi moja kwa moja wakanibatiza jina la Apito. Hata haya mengine majina ambayo ninayoyaongea ni watu hivyo hivyo walioweza kunibatiza. Ndio ukisikia mtoto ananiita Scrodezo Fenomene Wamputa Mpwaga Mr. Haga. Yeah.
Na kwenye majina kutoka kwenye ukoo wako sasa, ile majina ambayo ulipewa na baba na mama.
Naitwa Daniel Kilozo.
Daniel Kilozo.
Yeah.
Ni kwamba amekwisha kujitambulisha kwa majina yake kwamba anaitwa Daniel. Haya ndo majina ya ukoo kutoka kwa baba na mama, lakini mtaani tunamfahamu kwa jina la Apito. Uptime ni kwamba tena na tena yupo location akifanya igizo lake. Itakuwa ni movie ngapi sasa hivi kwa upande wako
Itakuwa ni movie siwezi nikajua kwamba so like, kama movie ya saba hivi toka nianze.
toka uanze?
Yes.
Na ni movie gani ambao kwa wewe uliandaa, aidha nani ambaye anakuwa anakuandalia kwanza movie tusiruke kwanza?
Inategemeana na story imeandaliwa na nani, ila movie zangu zimeweza kumeandaliwa tofauti tofauti. Kuna baadhi ya madirector wameweza kuziandaa, hata mimi pia nimeweza kuandaa movie nyingine nyingine. Ina maana kwamba zipo tofauti tofauti story ambazo unazoweza kuzicheza kama unazitizama kwenye TV zipo tofauti kwa waandishi wapo tofauti tofauti.
Kwa mara nyingi nafuatilia. Bwana, sasa tuna swali lingine ambalo hapa sisi kama wafuatiliaji wa movie kambini tunatakiwa kufahamu kuna utofauti gani kati ya waigizaji wa movie za serious na wale wana comedian?
Wanakomedi wanachekesha, sisi tunaburudisha na kuelimisha. Ina maana kwamba tunaishi kwenye tunaiga kila ambacho watu wanachoweza kukifanya. Yes.
Na unaamini kwamba mwigizaji mwanakomedi anaweza akafanya show? Hiyo show kwanza inaweza ikahitaji.
Show ya Cheka Tu.
Cheka tu. Na mwigizaji wa serious anaweza akafanya show inaitwaje?
Yazara.
Ya Zara.
Yes.
Ikimaanisha kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa kama ni uzinduzi au la.
Kwa vyovyote vile inawezekana, ni kutokana tu na maandalizi ya show, ni show ya aina gani.
Yes.
Ya, inahitaji mwigizaji wa serious au mchekeshaji. Inategemeana pia ni show ya aina gani, imeandaliwa kwenye mazingira gani, na ni show inalenga nini zaidi.
Na ni kitu gani kilichokuvutia katika kuigiza na si kufanya mziki kama jinsi vijana wengine wanavyofanya na kucheza mpira hapo nyumbani? Kitu gani ambacho kilikuvutia sana kwenye movie za serious?
Mimi siwezi nikasema kuna kitu kimeweza kunivutia, lakini nilijikuta tu nimevianza. Yani I don't know, pengine swali hilo ungeweza kuniuliza bado nikiwa mtoto mdogo, lakini nilijikuta nimeanza kwa sababu nimevianza kutoka mwaka 2011 hivi. Bado ni mtoto mdogo sana, nina miaka kama 10 ama 9 hivi.
Na ipi kati ya hizi ambazo nakwenda kuzitaja hapa, ipi ndio inakuwa ni stari yako sana hapa duniani? Kwa sababu kila mmoja anakuwa na stari yake. Ukiachilia mbali pombe, wanawake, ipi ndio stari yako?
Starehe yangu ni kuweza kumshukuru Mungu kwa kile ambacho anachoendelea kunifanyia.
Wewe ni Mkristo.
Pia yeye ni Mkristo pia, na starehe kubwa ni kuigiza. Ya kwanza ni kumshukuru Mungu na kumshukuru na kumwabudu. Alafu kitu kingine cha pili hapo ni kuigiza, kwa sababu itakuwa ni ngumu kuweza kupitisha siku bila kuigiza. Na naigiza kila, siwezi, hata kama sijaingia location, siwezi nikapitisha siku bila kuweza kufikiria kuhusiana na swala la kuigiza. Na kama sijaweza kufikiria, basi nitaweza kutizama movie. Ni ngumu sana. Yeah.
Ni kwamba kwa wewe kama mwigizaji ambaye umeshika namba moja hapa kambini na si tu kambi hii ya Nyarugusu, bali kwa kabila lako wewe la Wakongo la Wabembe tuseme hivyo in short, unaweza ukatuambia kitu gani kulingana na hali ambayo inakwenda kujitokeza hapa Nyarugusu? Watoto wengi sana wa kike wanaacha shule kisa ndoa, tushaurie kuhusiana na hilo kwanza.
Mshauri yule
Kitu kikubwa naweza nikakushauria wewe unayeacha ndoa, nini shule, unayeacha shule kisa ndoa, kitu kikubwa usiweze kufata mafundisho ambayo pengine unarubuniwa au unashawishiwa kutokana na kile ambacho unachoweza kuangalia kwenye simu yako, kwa sababu kwenye simu kuna internet.
anaacha shule kisa ndoa.
Internet kuna ushauri mwingi ambao unapitika kwenye njia ya TikTok, Instagram pamoja na Facebook. Sio kila ushauri ambao ni mzuri na sio kila ushauri pia ni mbaya, lakini uweze kupima maji na unga kwamba kipi ni bora katika maisha. Je, ukiweza kuacha shule, shule ndani yake mna faida gani? Kama baba yako na mama yako wameweza kukuagiza uende shuleni, nenda ukasome, je, waliweza kuchukua upumbavu wao kuweza kukuagiza shuleni? Je, hakuna faida yoyote? Na ukaangalia wale ambao waliosoma mpaka sasa hivi wanafanya kitu gani, wapo wapi, na faida ya shule mwisho wa siku itakuwa ni vipi?
Yes.
Na ukafikiria, je, nikiingia kwenye ndoa na umri wangu huu ambao bado sijaweza kufikia umri wa kuweza kuingia kwenye ndoa, nitaweza kumaintain au utaweza kuingia kwenye ndoa? Na kama ukiamua kuingia kwenye ndoa, uingie kwenye ndoa kweli, na sio kwamba uweze kuingia kwenye ndoa mwisho wa siku uje kujutia na uje kuharibu maisha baada ya kuingia kwenye ndoa na ukatoka, mwisho wa siku unaitwa ni mtu single mother. Naona lazima uweze kupiga, kwa sababu kuna watu ambao waliweza kuacha shule mpaka sasa hivi wameanza kujutia na wanatamani maisha yao yaweze kurudi nyuma.
Anatamani kurudisha muda nyuma tena.
Yes, lakini inakuwa haiwezekani. Lakini wewe ambaye bado una muda wa kutosha zaidi wa kuweza kufanya maamuzi ambayo yaliyo sahihi, kuweza kuchagua njia nzuri au njia mbaya, ni inategemeana tu na wewe zaidi. Kwa maamuzi utakaweza kuyatoa leo ndiyo yatakayokuwa ni matokeo yako ya kesho. Nawapenda sana.
Bwana, ni kwamba hilo amekuambia kitu kimoja kwamba chaguo la leo ndo maisha yako ya baadaye. Lakini hapo ulikuwa ni upande wa mtoto wa kike, na unajisikiaje kwa mtoto wa kiume kwenda kumchukua binti ambaye hana elimu yoyote ile, aidha hana certification yoyote ile ya chuo, aidha tuseme diploma, kwa kuwa unajisikiaje?
Yote inategemeana na kitu kimoja ambacho kina herufi saba, mapenzi. Ina maana kwamba hayachagui.
Unaamini kweli mapenzi hayachague?
Hayachagui, maana ukipenda ni upofu yani. Ukimpenda mtu unampenda hivyo. Asikwambie mtu kwamba mapenzi anachagua, hapana. Herufi saba, jina lenye herufi saba alichagua kwamba ukimpenda mlemavu ndo huyo huyo. Ina maana nategemeana tu na moyo wake unavyoweza kumpenda mtu ambaye hajasoma ama mtu ambaye amesoma. Ni hivyo, kinaendana pia na kila chaguo, kila moyo una chaguo lake. Natokana na herufi saba ya neno hilo mapenzi.
Bwana, ni kwamba kwa upande wake amekwisha kushauri la kutosha, lakini tulimkuta akiwa location. Half time ni kwamba anaweza akatuambia kitu gani ambacho sasa hivi amekwenda kutuandalia sisi mashabiki zake.
Mambo yetu ni yale yale mabomu.
Uhakika.
Ya, mambo yetu ni mabomu yale yale. Mimi waga sipendi niweze kufanya kitu kile kile, na ukiweza kuniona nimeingia location, sio kwamba nimekuja kucheza na utoto, hapana. Ina maana nimeingia location na kuna kazi kubwa ambayo inakuja. Sitaki kuongea maneno mengi, maana yaweza akavunja mfupa. Kazi kubwa ipo njiani inakuja kwenu. Ni kazi kubwa sana ambayo sitaki niongelee sana, lakini subiri, kazi inakuja kama alivyokuja kunifumbua huku, tupo location, lakini kazi kubwa inakuja. Ni muda na ni mwendo wa kuendelea kusubiria kazi kutoka kwa Elocho Scradezo Fenomeno wa Kuta Kuaga Mr. Aga.
Bwana, asante kwa muda wako, endelea kubaki na mimi mtangazaji la Mauzo Classic TV, nitakuletea vipindi vingine uvipendavyo. Usikose kusubscribe, kulike channel yetu ya Mauzo Classic TV.